Maisha yako atakaa na wewe milele. Kuna watu wanakuja kwenye tamthilia, kuna wahusika tunawaita wahusika bapa. Mhusika bapa kwenye tamthilia ni mhusika ambaye anajitokeza mara moja tu na anapotea. Kwenye maisha haya ni kama tamthilia. Wako watu ambao watakuwa ni main character, ataanza mwanzo na atamaliza na wewe, ni wachache mno, lakini wengi wanakuja kama wahusika bapa. Atakuja wakati fulani wa maisha yako, atafanya aliyokusudiwa kufanya kwenye maisha yako. Wakati wa kuondoka unapofika, ujue kwamba hauna cha kupoteza, kwa sababu kama walivyokuja walikuja na baraka, na vile wanavyoondoka wanaondoka na baraka. Na Mungu yule yule aliyewaleta hawa wanaondoka ataleta na wengine. Jipe moyo mkuu. Yamkini naongea na wewe umesalitiwa, yamkini naongea na wewe umeashiwa, yamkini naongea na wewe umebaki peke yako, unalia machozi kwamba wameniacha peke yangu, wamenitenga, hawanifuati, hawanisikilizi. Nisikilize mimi, hauna cha kupoteza kwenye maisha yako. Hawawezi kuja watu wapya, hawawezi kuja watu wazuri kama hao waliopo hawajaondoka. Kama hao wanavyoondoka, kama vile walivyokuja ukamshukuru Mungu, na wanavyoondoka mshukuru Mungu vile vile. Bwana Yesu asifiwe.